TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naam, hali gani? Karibu sana mtazamaji katika Reli na Matukio maalum kabisa kwa ajili ya kuangazia matukio muhimu kwa shirika la Reli Tanzania TRC katika kipindi cha mwaka 2022 ambao tumesalia na siku chache tu kuumaliza. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Reli na Matukio inaletwa kwako na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia shirika la Reli Tanzania TRC, kikiandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano. Karibu.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naam, karibu tena mtazamaji, na tuanze sasa kuyaangazia yale ambayo tutakuwa tukiyatazama katika kipindi hiki maalum kabisa cha Reli na Matukio, matukio ya mwaka 2022, mwaka ambao tumeshuhudia mambo mengi muhimu kwa sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli, tukianzia hapa Dar es Salaam. Tanzania imeandika historia mpya ya ujenzi wa mtandao mrefu wa reli barani Afrika. Kupitia utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, Tanzania inajenga zaidi ya kilomita 2000 za mtandao wa SGR, mtandao mrefu kuliko sehemu yoyote ile hapa barani Afrika. Hatua hiyo imefikiwa mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Tabora mpaka Kigoma kati ya shirika la Reli Tanzania TRC na muungano wa makampuni ya CCECC na CRCC kutoka nchini China, hafla iliyofanyika Ikulu ya Dar es Salaam, kama anavyosimulia Othman Idi.
Sasa ni rasmi kuwa reli itafika Kigoma kwa mara ya pili, lakini mara hii ujenzi wake unasimamiwa na Watanzania, ujenzi utakaotekelezwa pasi na shurti ikilinganishwa na ujenzi wa reli ya enzi za ukoloni, ujenzi utakaoambatana na faida kemkem kwa wazawa kabla na baada ya kukamilika kwa mradi.
Bila shaka reli hii Tabora Kigoma na ile ya Uvinza Musongati Kindu ni reli zinazokwenda kuifungua Tanzania na kuiunganisha na DRC kwa upande wake wa mashariki, ambako kuna mzigo mwingi au mizigo mingi inayohitaji kusafirishwa kupitia bandari za pwani ya Bahari ya Hindi kwenda kwenye soko la dunia, aidha kutoka kwenye duniani kupeleka au kutoka kule kupeleka duniani. Ni reli hii itakayotumika.
Utiaji saini mkataba wa ujenzi wa kipande hiki chenye kilomita 506 kinafanya thamani ya uwekezaji wa serikali katika ujenzi wa reli kufikia zaidi ya shilingi trilioni 23 za Kitanzania, fedha ambazo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaeleza kuwa zimepatikana kupitia mkopo.
Na tusingeweza kujenga kwa pesa za ndani, ilibidi tukope tujenge. Lakini ukiacha reli, kuna mambo mengine kadhaa yamefanywa ndani ya awamu hii na tusingeweza kufanya, lazima tukope. Na tunakopa ili tujenge leo kwa maendeleo endelevu ya leo na baadaye.
Ujenzi wa SGR nchini sasa unafikia zaidi ya kilomita 2000. Utekelezaji huu unaenda sambamba na mipango ya Umoja wa Afrika katika kurahisisha shughuli za usafirishaji barani hapa.
Ninawapongeza Watanzania kupitia serikali unayoongeza kwa kuanza kutekeleza mapema ajenda ya mwaka 2063 ya Umoja wa Afrika ambayo inazitaka nchi za Afrika kuwa na mtandao wa reli ya kisasa ya SGR.
Pamoja na huduma ya usafirishaji wa abiria, mizigo ndiyo biashara kuu inayotarajiwa. Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa anaeleza kuwa hatua iliyofikiwa baada ya kusaini mkataba huu wa ujenzi ni hatua muhimu katika kulifikia eneo lenye mizigo mingi na uhitaji mkubwa wa usafiri nafuu.
Kwa tukio la leo, maana yake tunaweza kufikia miji mikubwa mitatu kati ya miji mitano ya Kongo. Na kwa wafanyabiashara maana yake wakae mkao wa kula, ndio maana yake hiyo. Kwa mpaka mwaka 2026 ujenzi utakuwa umeshaisha kwa ajili ya Ya kuongeza biashara zao, lakini vile kwa manufaa ya taifa.
Kilomita 506 za SGR kati ya Tabora na Kigoma zitakuwa na stesheni 10 na vituo viwili vikubwa vya mizigo, ujenzi ukigharimu shilingi trilioni 6.34 za Kitanzania.
Naam, mtazamaji, ni sehemu hiyo ya hatua iliyofikiwa katika mapinduzi ya usafirishaji kwa njia ya reli hapa nchini Tanzania. Naam, ujenzi unakwenda sambamba na ununuzi wa vifaa vya uendeshaji kwa ajili ya reli ya kisasa ya SGR, ambapo mapema mwezi Oktoba mwaka huu wa 2022 Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitembelea kampuni ya Sunshin Rolling Stock Technology ya nchini Korea ya Kusini inayotengeneza mabehewa 59 ya reli ya kisasa ya SGR, mabehewa ya abiria, kama ambavyo anasimulia Amina Juma.
Akizungumza katika ziara hiyo, Waziri Mkuu Majaliwa alieleza kuridhishwa na kasi ya utengenezaji wa mabehewa hayo.
Na leo nimekuja kushuhudia ukamilishaji wa utengenezaji wa mabehewa haya yaliyoko hapa. Ni mabehewa ya daraja la tatu. Sasa hizi wanamalizia malizia kuweka vifaa ndani, vifaa vya umeme na kila kitu. Na mabehewa yetu ni yale hasa kimataifa, kwa sababu yenyewe yana huduma karibu zote. Behewa moja lina abiria kama 80, na kati ya hayo yako mabehewa ambayo yana abiria 70 na mengine kwa ajili ya viti vya walemavu ambayo pia viko, lakini kuna yale ambayo yana vitanda kwa ajili ya kulala ili unaposafiri uweze kupumzika. Kwa hiyo tumeshuhudia kazi mzuri inaendelea, na tunaamini kufikia mwezi huo Wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi itakuwa imeshakuja kukamilisha mpango wa kuja kuondoka na haya ambayo tayari yamekamilishwa.
Wakati wa Tanzania wakiwa na shauku kubwa ya kuanza kwa safari za treni ya SGR, hatimaye mwezi Novemba shehena ya kwanza ya mabehewa ya abiria ya reli ya kisasa yakaingia nchini kupitia bandari ya Dar es Salaam, mabehewa 14 ya daraja la tatu.
Serikali vile vile imeagiza